Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zanguni wapenzi Waislamu, tunaendelea na mazungumzo yetu mafupi yanayohusiana na fikra na kanuni za kufikiria. Tukiendelea hiki kikao chetu cha 8 ambacho ndani yake tunazungumzia kanuni nyingine ambayo ni kanuni ya 7 katika kanuni zile za fikra, ni kwamba hii kanuni inasema ya kwamba wewe usipuuze fikra zako na kutegemea au kukaa ukifata fikra za wengine. Yaani mtu anahitaji kuwa independent katika kufikiria. Kuna watu ambao hawajipi kujichosha kutaka kufikiria, na kila kitu wengine wanachosema, wanachotoa kama fikra, hicho ndio watu hufuata. Na hii mojawapo wa madhara ni kwamba wewe kama akiingia kwenye makosa, na wewe pia utaingia kwenye makosa yao. Na ndio kama vile kama wengine tunasikia kwenye Qur'an pia inasema ya kwamba inna natabiu ma alfaina alaihi abaana. Wakiulizwa kwa nini mnafuata dini hii au mnafanya hivi, anasema sisi tunafata kile ambacho tulipata baba zetu, babu zetu walikuwa wakifata. Sasa ndio Qur'ani inaambia awalau kana abaahum, yani laukana baba zao walikuwa wamepotea, na nyinyi pia mtawafata katika upotovu wao. Sasa hiyo haifai. Ndio inabidi mtu awe katika fikra, uwe huru, fikra huru, uwe huru katika kufikiria na kuchukua uamuzi. Haujakatazwa ya kwamba usikilize na ufate fikra ambazo zinakutana na watu wote binadamu. Kuna fikra ambazo zinakubaliana na binadamu wote, na haina ati kuwa fulani au fulani ndio hii fikra ni yake. La, ati la, wewe hiyo fikra ni ya watu wote na watu wote wanakubaliana. Hizo fikra ambazo ni pana ambazo ni za watu wote hamna tatizo. Lakini kuna fikra ambazo inabidi wewe mwenyewe uwe utatumia nguvu zako za kufikiria na kuchukua uamuzi na kufuata fikra zile ambazo uko nazo. Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani pia anatuambia kwamba katika Qur'an, alladhina yastami'una alqawla wayattabi'una ahsana, yani watu au waumini ndio wana sifa hii pia ya kwamba wanasikiliza kauli ambayo watu wanazungumza, kisha wanafuata yale mazuri yaliyoko katika hayo waliyosema. Yani ahsana, sio hasan bali ni ahsan. Hasan yani ni mazuri, lakini ahsan ni yale mazuri zaidi. Yani unachagua yale mazuri zaidi ndio unayafuata, ama mengine la, unafanya nini? Unatumia fikra zako, usiwe nini ni mwenye kufuata. Faida miongoni mwa hili jambo ni kwamba zinasaidia kufanya mtu awe yani elimu iwe itapanuka. Ikiwa elimu hii ambayo tuko nayo sasa hivi katika ulimwengu imekuwa na kukua kila siku kutokana na kuwa ya kwamba watu hawafati waliotangulia katika kila kitu, bali wao wanajaribu kukuza elimu kwa kutumia fikra na zao na kuzizalisha fikra na kuangalia na kuchambua fikra za wale wengine na kuzalisha na kuleta fikra nyingine mpya ili kuweza kufikia uhakika. Kwa hivyo mtu anatakikana kuwa huru kifikra, sio kufuata kama kipofu katika kila kitu wanachofikiria wengine na wanachotoa na wanapo. Na ndio sababu unakuta hata bunge anatakikana awe atatoa Fikra zake huru kwa niaba ya wengine ambao yeye ni mbunge kwa niaba yao, na hafai kufuata kuja kwa kusema ya kwamba wale wanapozungumza aseme ya kwamba walivyosema ndio hivyo hivyo, mimi pia nakubali kila kitu wanachosema. Kila akiulizwa anasema mimi nakubali wengine walichosema. La, itakuwa wewe utakuwa si mbunge, kwa sababu hapa ni mahali pa kutoa fikra na mawazo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.